Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo nimewaletea mapishi ya tambi nyembamba kwa njia nyingine. Mahitaji ni kama yafuatayo. Niko na tambi paketi moja, niko na sukari, zabibu, Blueband, siagi na maziwa ya unga. Kwanza utachemsha tambi zako, hadi ziive, lakini uhakikishe kuwa tambi zako hazivurujiki. Tambi zako zikivurujika, basi itakuwa upiki tena tambi, utakuwa unapika sima, ugali ama ubwabwa wa mtoto. Kwa hiyo hakikisha tambi zako hazivurujiki, haziivi sana. Hapa unafaa uwe makini sana. Baada ya tambi zako kuiva, utazimimina kwenye kibeseni chenye kitundutundu ili uchuje maji, na baadaye utaosha tambi zako kwa kutumia maji ya baridi. Hii inasaidia tambi zako kutoshikana. Inafanya tambi zako pia zinaachiliana na zinapoa vizuri, kwa hiyo hazitashikana, hazitafanya donge. Na baada hapo utabandika sufuria yako ya mafuta kwenye jiko na kuweka sukari vile upendavyo, inategemea pia na kiwango cha tambi. Kwa hiyo mimi niliweka vijiko 4 vya chai na niliacha sukari yangu kuyayuka hadi ikawa kama asali. Na baada hapo utaweka tambi zako kama unavyoona na kukoroga, kuchanganya ili tambi zote zikolee sukari. Utaweka iliki na zabibu na utakoroga vizuri na uwe makini ili tambi zako zisi katike katike zikawa kama sima, zisivurujike yani namaanisha. Utatia maziwa yako kwenye kibakuli. Mimi niliweka kijiko kimoja cha maziwa kwa sababu kulingana na tambi zangu zilikuwa zimeiva, so nisingeweza kuweka maziwa mengi pia. Kwa hiyo hapa pia utahakikisha kama tambi zako zilikuwa mbichi mbichi, basi utaweka maziwa ya kutosha ndo at least pia ivishe hizo tambi zako. Na baada ya hapo utaweka siagi yako. Mimi niliweka kijiko kimoja. Hiyo si kwa bahati mbaya siku haikutoka kwenye kamera, nikarudia tena nikaweka hiyo kidogo. Kwa hiyo niliweka kijiko kimoja na robo tuseme. Baada hapo utaacha tambi zako zikauke vizuri na hatimaye zitakuwa ready. Unaweza kula kwa chai ama kwa lolote upendalo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kwa wale ambao ni wageni, naomba msubscribe, comment, like and share my video. Shukran sana. Tuonaneni tena kwenye video nyingine. Nawapenda sana.